Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambavyo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa Odhefa Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumshushia kichambo bwana mkubwa Haji Sunday Manara. Hii ni baada ya siku ya jana bwana Haji Sunday Manara kumjibu mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho alikizungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba sababu kubwa imepelekea kusababisha Zailisa kumind Haji Sunday Manara ambaye kuamua kufuta utambulisho kwamba yeye sio mke wa mtu, lakini pia kumunfollow mzee Haji Sunday Manara ni kwamba Haji Sunday Manara ana mpango wa kuongeza mwanamke wa pili, kitendo ambacho mwanadada Zailisa amekuwa akikataa kwa muda mrefu tokea ameingia katika mahusiano na mzee mzima Haji Sunday Manara mpaka ameingia kwenye ndoa. Sharti kubwa ambalo Zailisa alimpatia Haji Sunday Manara ya kwamba hahitaji kumuona Haji Sunday Manara akiongeza mwanamke mwingine, kwa maana kwamba Zailisa peke yake anatosha. Hilo ndilo sharti ambalo Zailisa alimpatia bwana mkubwa Haji Sunday Manara kwa mujibu wa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kwa kutoboa siri baada ya taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii kwamba Zailisa na Haji Sunday Manara bana wamegombana mpaka kufikia hatua Zailisa kuamua kufuta utambulisho kwamba yeye sio mke wa mtu, na baadhi ya mashabiki kutamani kufahamu kwamba ni nini ambacho Haji Sunday Manara bana amemfanyia mwanadada Zailisa mpaka kufikia hatua Zailisa kumunfollow kwa Instagram, lakini pia kufuta utambulisho kwamba yeye ni mke wa mtu. Ni siri ambayo Mange Kimambi aliitoboa kwa wajibu baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wakitamani sana kuelewa kwamba kwa nini ambacho Haji Sunday Manara amemfanyia mwanadada Zailisa kwa kusema kwamba Haji Sunday Manara ametaka kuvunja kile ambacho walikipanga yeye na Zailisa kwamba haruhusiwi kuongeza mwanamke mwingine. Sasa Haji Sunday Manara juzi alimwambia Zailisa kwamba ana mpango wa kuongeza mwanamke mwingine, na ndio hiko ambacho kilimuuzi mwanadada Zailisa. Hiyo ni siri ambayo alitoboa mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok kwa jibu wa mashabiki ambao walikuwa wakitamani kuelewa kwamba nini sababu amepelekea kusababisha bana wawili hawa kuingia kwenye mtafaruku, kwa maana kwamba ndoa yao kuingia dosari. Sasa baada ya Mange Kimambi kuzungumza hayo bana, tuliona siku ya jana mzee Haji Sunday Manara alimjibu Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba hiki ambacho Mange amekizungumza ni kitu cha uongo na mashabiki zake Haji Sunday Manara wanatakiwa wafuatilie peji zake Haji Sunday Manara, ndizo ambazo huwa zinatoa taarifa kumuhusu yeye Haji Sunday Manara. Lakini hizi peji zingine za udaku, peji zingine ambazo zimeanzishwa na huyu mwanadada Mange Kimambi ni peji za uongo. Wamekuwa wakizungumza mambo ili mradi waweze kuongeza followers, waweze kujipatia kipato kwenye mitandao ya jamii. Ukweli ni kwamba nikitaka kuongeza mwanamke mwingine siwezi kushindwa, na wala mimi na Zailisa hakuna sehemu ambayo tumeandikishiana ya kwamba sitaruhusiwa kuongeza mwanamke mwingine, kwa sababu mimi ni Muislamu na wote tunafahamu ya kwamba protocol za dini ya Kiislamu kwa upande wa mwanaume ana uwezo wa kuoa wanawake zaidi ya wanne, mradi tu awe na uwezo wa kuwahudumia. Na hiki ambacho kinazungumzwa kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba sijui mimi na Zailisa tumewekeana kwamba sitaruhusiwa kuongeza mwanamke mwingine ni mambo ya uongo na msiwe mnafuatilia. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Haji Sunday Manara na kumchana makavu mwanadada Mange Kimambi kumwambia kwamba ameondoka Tanzania kwenda nchi za wenzetu kwenda kuombaomba. Kama yeye kweli anajiweza, kwa nini asingeendelea kubaki hapa Tanzania kuliko kuendelea kuwa mtumwa huko kwenye nchi za wenzetu? Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Haji Sunday Manara kama vile kumind hivi mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho alikizungumza, na baadhi ya mashabiki kama vile kumwamini hivi Haji Sunday Manara baada ya kupitia ukurasa wake wa Instagram kukuta Zailisa amemfollow, lakini pia ule ujumbe ambao aliufuta kwamba sijui sio mke wa mtu aliurudisha. Na amini bwana mkubwa Haji Sunday Manara alizungumza kwa kusema kwamba pia kwenye ukurasa wa Instagram ya mwanadada Zailisa una shida, ndio maana yale ambayo mashabiki wameyaona ya kwamba alifuta utambulisho kwamba sio mke wa mtu, lakini pia alimunfollow bwana mkubwa Haji Sunday Manara, lakini hawana ugomvi wowote na wala hawakugombana yeye na Zailisa, na wale wote ambao wanatamani kuona yeye na Zailisa wanagombana basi watasubiri sana, kwa sababu yeye na Zailisa ni wa siku zote. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Haji Sunday Manara kama vile kumjibu hivi dada wa taifa Mange Kimambi juu haya ambayo aliyazungumza siku ya juzi kwa mtandao wa kijamii baada ya kutoboa asili sababu amepelekea kusababisha bana wawili hawa kuingia kwenye ugomvi. Ni jambo ambalo kilikuwa kweli kitrendi na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya siku ya jana mzazi wa Haji Sunday Manara kumjibu madada Mange Kimambi, leo tunaona kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya madada Mange Kimambi bwana, upande wa Insta story kama vile ameachia ka video clip akimjibu hivi bwana mkubwa Haji Sunday Manara kutokana na hiki ambacho alikizungumza siku ya jana. Mange Kimambi amezungumza usio kwamba Haji Sunday Manara, embu muache mtoto wa watu atafute mwanaume mwingine, kwa sababu umekuwa ukimdhesha mwenzio, umekuwa ukimganda kwa muda mrefu, na wote tunafahamu ya kwamba Zailisa amekuwa akikuendesha sana, lakini umekuwa kama vile uoni, umekuwa kama vile usikii, kutokana na kuona ya kwamba endapo kama utaachana na Zailisa aibu itakupata, kwa sababu ni muda mrefu tokea umeingia katika mahusiano na Zailisa, umekuwa ukijipiga kifua kuonekana kwamba wewe ni mwanaume ambaye utamfanya Zailisa atulie, wewe ni mwanaume ambaye unampenda Zailisa kuliko yule Dulla Makabila. Sasa kitendo ambacho umekifanya siku ya juzi kimemchukiza mwenzio, kwa sababu mlishakubaliana kwamba hauruhusiwi kuongeza mwanamke mwingine, ila kwa tamaa zako za kimwili na umri umeenda, lakini bado unataka kuongeza mwanamke mwingine, na ndio hiko ambacho kimemchukiza mwenzio. Na itoshe tu kukwambia kwamba hiyo ndoa yenu haitadumu kuanzia sasa miezi mitatu, kwa sababu tayari umeshamuuzi Zailisa na ameshaelewa kwamba wewe ni mwanaume aina gani, kwa sababu hata kipindi fulani hivi Bibi Rushaina alikuwa akikulalamikia sana kwa mtandao wa kijamii kwamba wewe ni miongoni mwa wanaume ambao kukaa na wewe inahitaji uvumilivu, na hata huyu Zailisa mpaka hivi sasa amekuvumilia vya kutosha sana, kwa sababu itoshe tu kusema kwamba wewe ni miongoni mwa wanaume ambao kwanza mnagubu, lakini pia ni miongoni mwa wanaume ambao huwa mnatoaga ruka chafu, ambapo hakuna mwanamke ambaye anaweza akavumilia lugha zako, lakini Zailisa ameweza kuvumilia. Baadaye tena unataka kuongeza mwanamke mwingine, we baba, hebu aibu ikushike. Ni kauli ambayo alizungumza Madam Mange Kimambi kama vile kumchana makavu hivi bwana mkubwa Haji Sunday Manara, kutokana na haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii kwamba Haji Sunday Manara ana mpango wa kuongeza mwanamke mwingine ambaye imepelekea kusababisha bwana bibi Zailisa kama vile kuchoshwa hivi na hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Haji Sunday Manara, kwa sababu tayari alishapanga kwamba Haji hataruhusiwa kuongeza mwanamke mwingine mbali na mwanadada Zailisa. Ni kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii bana. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, nini ambacho tunaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo tumekusogezea? Unasema kwamba ugomvi wa Zailisa na Haji Sunday Manara umetokana na hiki ambacho amezungumza Madam Mange Kimambi kwamba Haji Sunday Manara ana mpango wa kuongeza mwanamke mwingine, au wana yao tu huenda labda wanatafuta trending kwa mitandao ya kijamii. Drop your comment hapo chini kwenye comment section kama unaamini kwamba Haji Sunday Manara na Zailisa kutokana na haya ambayo yametokea ndoa yao haitaweza kudumu zaidi ya miezi mitatu kwa mujibu wa hiki ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi. Baada ya kudrop your comment hapo chini, tutakutana na video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo wa update nyingine. Kama kwa trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno ndio subscribe. This is the voice of Barogest Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.